Baada ya kuhitimishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita 2022-23, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ndiyo timu iliyoruhusu mabao machache zaidi. Ndio, baada ya mechi 30 Simba iliruhusu mabao 17 ikiwa imepachika mabao 75 na pointi ikimaliza na pointi 73. Ikamaliza katika nafasi ya pili, vinara wakiwa Yanga, mabingwa waliomaliza na pointi 78. Lakini kwenye mabao Simba ndio iliyofunga mabao mengi zaidi 75, lakini pia Simba ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi ya hayo 17. Lakini hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023-24, Simba mpaka sasa imecheza mechi 8 tu, lakini imesharuhusu mabao 11. Yaani idadi ya mabao inazidi idadi ya mechi ilizocheza. Lakini si hilo, imebakiza mabao 6 tu kuruhusu ili kutimiza idadi ya mabao iliyoruhusu kwa msimu mzima uliopita, mabao 17. Ndiyo, kwa sababu imesharuhusu mabao 11 wakati msimu uliopita ligi nzima iliruhusu mabao 17. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Simba safu yao ya ulinzi ama aina yao ya uchezaji katika kuzuia imekuwa na shida hivi sasa, inaruhusu mabao mengi. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana pameibuka maneno mengi, hususan kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, wakieleza kwamba miongoni mwa shida wanazoziona, kasoro wanazoziona hadi kuifanya timu hiyo ruhusu mabao mengi ni kukosekana kwa kiungo mkabaji wa kiasili ambaye yeye anakuwa na nidhamu kubwa katika kuhakikisha kana kwamba muda wote timu inapocheza basi hachezi mbali katika eneo lake, kuhakikisha analinda back four, analinda mabeki wao, kuhakikisha wanaposhambuliwa ghafla yeye anakuwamo, kuhakikisha mipira ipi hatarishi inakwenda wapi, kuiskani na kuiona kabla wapinzani hawajafikia mabeki wao. Ni kwa sababu hiyo ndipo panapoibuka tetesi kwamba kuelekea katika usajili wa dirisha dogo, Simba ipo mbioni kumsajili kiungo wa kimataifa kutoka Chad, kiungo wa ukabaji huyu anaitwa Eric Mbangossoum. Ni mchezaji kimataifa wa Chad ambaye hivi sasa anacheza katika klabu ya UTS Rabat inayoshiriki katika ligi kuu ya Morocco. Huyu Eric Mbangossoum gumzo lake halipo tu nchini bali pia hata nchini kwao Chad, hata kule Morocco pamekuwa na tetesi hizi kwamba Simba imeshafika mahala pazuri pa kumtwaa ili aongeze idadi ya wachezaji wa safu ya kiungo na ili kuiongezea uimara katika eneo hilo na kumhakikishia mwalimu Abdelhak Benchikha kutimiza mipango yake juu ya kule anakotaka kuipeleka Simba, hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu Eric Mbangossoum amezaliwa Mei 26 mwaka 2000 na hivyo hivi sasa umri wake ni miaka 23. Guu lake lenye nguvu ni la kulia, urefu wake ni futi 6 na inchi 1. Lakini akiwa katika timu ya taifa lake la Chad ambalo linaongozwa na mwalimu kocha kutoka nchini Ubelgiji aitwaye Kevin Nikais, huyu Eric Mbangossoum wakati mwingine hupangwa katika majukumu mengine tofauti tofauti kuonyesha kana kwamba atainufaisha zaidi Simba pindi ikimsajili na kama kweli inamhitaji. Kwa maana vipi? Yeye ni kiraka, anaweza kucheza kama kiungo ukabaji, lakini pia anaweza akacheza katika majukumu mengine kulingana na mwalimu atakavyompangia. Kwa mfano, mwalimu Nikais katika mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia hivi karibuni, Chad ikicheza dhidi ya Mali ugenini, ilipanga kikosi chake kwa mfumo wa 5 5 3 5 3 2 5 3 2. Sasa katika hii 5 3 2 yeye Eric Mbangossoum alipangwa katika eneo hili hapa la kiungo wa pembeni kushoto, ingawa guu lake lenye nguvu ni la kulia, maana yake hapa akiwa kama inverted mid. Yes, kiungo wa upande wa kushoto ambaye guu lake lenye nguvu ni la kulia. Sasa katika mechi hii of course walifungwa 3-1 na sababu zinajulikana. Mali wako vizuri zaidi kulinganisha na Chad kwa ujumla wake kama taifa. Lakini katika mechi nyingine waliocheza hii waliofungwa 3-1 walicheza kule nchini Mali, ilikuwa ni tarehe 17. Lakini kuna mechi walicheza amini tarehe 20. Lakini kuna mechi walicheza tarehe 17 walicheza dhidi ya Madagascar. Katika mechi hizo zote za kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, mwalimu Nikais alipanga kikosi chake kwa mfumo wa 4 1 4 1. Yes, roughly as a sketch namna hii 4 1 4 1. Sasa katika 4 1 4 1, wajua Eric Mbangossoum alipangwa wapi na mwalimu Nicaise? Alimpanga hapa kama beki wa kulia na wala sio kwingine. Huu ni ushahidi kwamba yeye ni kiraka, anaweza katumikia maeneo mengi uwanjani, ingawa nafasi yake kuu ni kiungo wa ukabaji. Lakini katika klabu yake ya UTS Rabat, timu yake ya UTS Rabat katika ligi kuu ya Morocco si miongoni mwa timu vigogo, ndio yenyewe ni mid table team, ni timu ya katikati hivi. Na hata sasa tunapozungumza imeshacheza mechi 11 katika ligi kuu ya Morocco, inashika nafasi ya 10, ina pointi 14 tu. Ndio sifa za timu za katikati. Lakini hata hivyo, hivi karibuni miongoni mwa mechi ambayo walipata ushindi ambao walijivunia sana, walifurahi sana wao na mashabiki wao, ni pale walipocheza dhidi ya FAR Rabat, mabingwa wa ligi kuu ya Morocco, timu ambayo hivi sasa inaongozwa na mwalimu Nasreddine Nabi, kocha wa zamani wa Yanga. Katika mechi hiyo UTS Rabat waliifunga FAR Rabat mabao 2-1. Kwenye mechi hiyo mwamba huyu Eric Mbangossoum naye alikuwa miongoni mwa waliocheza katika mechi hiyo. Ni ushahidi kwamba amekuwa akitumika katika mechi muhimu, na hivyo endapo Simba kweli wanamhitaji na endapo yeye yuko tayari na endapo watamalizana na klabu aliyopo sasa ya UTS Rabat na kisha akatua katika klabu ya Simba, ni dhahiri kwamba Wekundu wa Msimbazi watakuwa wamepata jembe la maana. Ndio, licha ya kwamba atakuwa ameongeza nguvu ya kupigania mipira ya juu kutokana na urefu wake wa futi 6 plus, licha ya kwamba atakuwa anaiongezea uwezekano wa kufunga mabao ya mipira ya kutenga kutokana na urefu wake, lakini pia mchezaji huyu ni mzuri sana katika kupigania mipira ya chini, tunasema ground duels. Akitumia miguu yake mirefu amekuwa akiwini kwa usahihi wakati mwingine bila kusababisha madhara. Lakini pia ni mzuri katika kusoma mchezo, kujua mpira upi hatarishi unakwenda wapi ili aende afike na kuchukua hatua katika kuhakikisha analinda lango lao, yeye akiwa kama kiungo ukabaji. Lakini sifa yake nyingine, yeye ni mzuri wa kupiga pasi zile za kuruka upande kutoka upande mmoja mpaka mwingine, tunasema cross field passes. Mbangossoum anaweza akawa anatokea eneo la kati hapa akawa na mpira, si ajabu akaupiga kwenda katika flank ya kushoto, upande wa kushoto, na ukamfikia mchezaji mwenzake ambaye atakuwa pengine amefika huku. Na huu ni miongoni mwa uimara wake sana, pamoja na strength zake, uimara wake, uwezo wake wa kupiga mipira namna hii. Vile hivyo anaweza akapiga upande mwingine, katikati na kwingineko. Lakini pia yeye ni mzuri pia katika kucheza zile tactical fouls. Ndio, kwa kiungo yote ukabaji, faulo za kimbinu ambazo hazileti madhara, kwa maana kwamba kupata kadi ni muhimu sana katika kupunguza kasi ya timu pinzani kwenye kuletea madhara lango lenu. Sasa huyu Eric Mbangossoum ni mzuri katika hayo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba endapo kweli dili hili lipo na Simba wakalifanikisha, basi huyu Eric Mbangossoum itakuwa ni addition, atakuwa ni nyongeza ya muhimu sana kwa kocha Abdelhak Benchikha ili kutimiza mipango ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu, ambayo ni pamoja na kuhakikisha wanalitwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo watani zao wa jadi Yanga wamelitwaa mara mbili mfululizo, lakini pia wanatwaa kombe la shirikisho la Azam ambalo watani zao wa jadi wa Yanga wamelitwaa mara mbili mfululizo, lakini pia wanafika mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mchezaji huyu atakuwa na fursa, wakiamua Simba kama kweli wanampata, kwenda kuitumikia klabu hii yake mpya ya Simba endapo atajiunga, kwa sababu mpaka sasa klabu yake kama tulivyosema ni mid table team, ni timu ya katikati, haishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo yeye Mbangossoum atakuwa nayo nafasi ya kuweza kuitumikia Simba pindi ikimsajili na ikitaka awe miongoni mwa watakaoibeba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo hivi sasa kwenye kundi lao tayari wameshacheza mechi tatu tatu. Lakini zipo changamoto, hakuna faida, hakuna mazuri yasiyo na changamoto zake. Miongoni mwa changamoto ambazo za kufikirika zinaweza zikatokea ni kwa mchezaji huyu kutokuwa na uzoefu katika hali ya hewa, lakini pia ligi kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe anatoka katika ligi kuu ya Morocco ambayo viwanja vingi wanavyotumia vina standard, vina viwango vya juu kulinganisha na vya kwetu hapa nchini. Haimaanishi vya kwetu vibovu, la hasha, isipokuwa ukilinganisha ubora wa viwanja vingi vya ligi kuu ambavyo vya Morocco, ambavyo ligi kuu ya Morocco huchezwa, viko juu kulinganisha na ligi kuu yetu. Sasa atapaswa kuzoea namna gani ya kucheza katika hivyo viwanja vyetu, ingawa hili haliwezi kuwa zito sana kutokana na ukweli kwamba yeye anatokea Chad ambako viwanja vyao kwa wingi ni vibovu, havifikii, vimeachwa mbali mno na viwanja vyetu hapa Tanzania. Lakini ni kwa sababu anatoka katika ligi ambayo sio ya Chad bali ni ya Morocco.
Lakini changamoto nyingine ni swala la lugha na vyakula. Anatoka Chad, anatoka Morocco, anakuja Tanzania, anakuta mambo yatakuwa tofauti. Lakini changamoto nyingine ni pressure na shinikizo atakalolipata kutoka kwa mashabiki, kwa sababu ikitokea Simba wakafanikisha dili hili naye akatua akaanza kutumika na mwalimu Abdelhak Benchikha, kwa baadhi ya mashabiki watamchukulia kana kwamba yeye ni mkombozi, yeye ni miongoni mwa wale watakaofanya Simba isifungike fungike hovyo, mabao yasifike hovyo, washambuliaji, wachezaji wa timu pinzani wasifike hovyo kwenye lango lao. Sasa pindi kitokea tofauti tu, pressure itaanza kuwa kubwa kwake na linaweza likamtoa kwenye mstari. Ni vyema kama atasajiliwa basi ajiandae kwa hili. Lakini changamoto nyingine ni ukweli kwamba kisaikolojia kutakuwa na athari katika siku za awali, kwa sababu taifa analotoka, klabu anayotoka si shindani kihivyo kulinganisha na klabu ya Simba. Ndio sote tunafahamu Chad ni taifa ambalo ni lipo chini katika viwango vya ubora vya FIFA na hivyo si shindani kihivyo. Matokeo yake anaweza akawa cheza yake sio ya kiushindani kama ambavyo atakuta Simba. Lakini pia katika klabu anayochezea, nimetoka kueleza UTS Rabat ni mid table team, ni timu ya katikati, haichezi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco ingawa inashiriki. Haionekani kuwa na lengo la kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, haionekani kuwa na lengo kama malengo alionayo Simba. Sasa hii inaweza kuwa na changamoto pia kisaikolojia katika siku za awali, kwa sababu anatoka katika timu ambayo si shindani kihivyo kama Simba anayofika. Simba anaikuta ni klabu yenye mashabiki wengi, klabu yenye presha kubwa, klabu yenye malengo makubwa kulinganisha na UTS Rabat, kulinganisha na timu yake ya taifa ya Chad ambayo kama nilivyotoka kueleza mechi mbili hizo wamepigwa mabao 6 katika mechi mbili, wao wamefunga bao 1. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuiunga mkono channel hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazila. Bye bye.